With the civil society within the 13 counties.
Naam, tukiachana na masuala ya utoshelezo wa chakula sasa tuangazie masuala ya elimu. Wahadhiri wa chuo kikuu cha Kabianga wameamua kuendelea na mgomo wao hadi serikali itakapotekeleza ahadi yake ya kuongeza mishahara jinsi walivyoelewana. Akizungumza baada ya mkutano na wahadhiri hao, naibu mwenyekiti wa muungano wa wahadhiri hao Cyprian Ombati alisema serikali inapaswa kuheshimu mkataba uliosainiwa ili kuhakikisha malipo yao na haki kwa wafanyakazi na wa kitaaluma. Wahadhiri wanataka nyongeza ya kati ya asilimia 7 na 9 nyongeza mishahara ya kila mwaka ambayo ni asilimia 4 ambayo inafikia jumla ya asilimia 9.7 bilioni.
Return to work formula have to honor. When we signed this return to work formula, we had the Cabinet Secretary for Ministry of Labor, we had the PS from Ministry of Education, we had the PS from the Ministry of Labor, we had the unions and IPUCCF. What this means is that this is a binding document. It was even deposited in court. When you read the return to work formula, we agreed with government that they are going to give our members 7 to 10% increment and an annual automatic increment of 4%. Today, as we are here, they are the ones who have made us to be on strike. Why? Because they have turned their back against what they signed. They are now telling us that they cannot be able to give us what they appended their signatures on, which is an illegality in itself. So we are asking upon the government, let them honor the return to work formula as they signed it.